Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu ni issue ambazo zinazidi kupata attention kubwa sana zikiwa zinawahusu watu ambao ni wakubwa sana katika industry na wamezidi kuwa na fan base kubwa sana, na kila siku wamekuwa wakionekana kwamba ni ma role model kwa idadi kubwa ya watu, na wengi wakipenda ile lifestyle ambayo wanakuwa wanaishi, lakini pia vitu ambavyo wanakuwa wanafanya, vitu ambavyo of course vinazidi kuwa advantage kubwa sana kwa upande wao. So kuna big issue ambayo imeweza ku rise up right now na kuwa ni gumzo kweli kweli, kimuhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini pia ikimuhusu familia yake kiujumla, ambapo hapa bwana hatuwezi kuweza kuacha kuweza kumzungumzia mama yake ambaye anaitwa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, na of course ndiye ambaye ameweza kuzua gumzo kweli kweli kiasi kwamba bwana mambo amezidi kuonekana kwamba vile amezidi kwenda viral juu yake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo zito ni kwamba huyu ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba tokea way back ndiye ambaye naweza nikasema ni mtu wa kwanza kuonekana kwamba yuko pamoja naye kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tokea yuko mdogo Diamond Platnumz akiwa anaimba anamwahidi mama yake makubwa kwamba one day atamnunulia gari, atakuwa anaishi katika maisha mazuri na vitu kama hivyo kupitia kipaji chake cha music na vitu kama hizo vyote bwana, mama yake alikuwa anaona kama vile utani, na kwa namna moja au nyingine ilikuwa inampa sometimes nguvu ya kuhakikisha basi anaendelea kukitunza kile kipaji cha Diamond Platnumz kwa kuweza kuhakikisha kwamba anampeleka sehemu za mazoezi, kumtafutia connection, kumpambania na vitu kama hizo. Lakini mpaka right now tunamuona katika level ya hali ya juu, kwa sababu pia support kubwa alikuwa anapata kwa mama yake. Baba yake ni aliweza kukimbia kwa kipindi cha muda mrefu sana. That's why hata sasa hivi tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akideclare kwamba hawezi kumsaidia babake kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari alikuwa ashamkimbia way back kipindi cha nyuma. Hakuamini kama Diamond Platnumz anaweza kafikia katika level za hali ya juu kwenye masuala ya kimafanikio yake. So all in all, Diamond Platnumz amekuwa akiinvest muda mwingi sana kwa mama yake na kuhakikisha kwamba anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa na furaha muda mwingi, kwa sababu ameweza kupigana naye way back, ameweza kuteseka sana katika vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya. So right now ni muda wa kuweza kuenjoy yale matunda ambayo Diamond Platnumz anakuwa anayapata. So chochote ambacho anakuwa anakipata lazima ahakikishe mama yake naye anakuwa nacho. That's why tumekuwa tukiona akihakikisha mama yake anakuwa na usafiri mzuri, lakini pia anakuwa anavaa vyeni ambavyo ni vya gold na vitu kama hizo. Vyote hivyo bwana amekuwa akivifanya kwa mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra. That's why hata katika mwili wake kwenye mkono ameweza kuchora tattoo ya jina la mama yake ambaye anaitwa Sandra. Hiyo inadhihirisha tosha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo anakuwa anamkubali sana mama yake na kuamini kwamba ni moja kati ya nguzo kubwa sana katika maisha yake ambayo of course imezidi kusababisha yeye mwenyewe anazidi kuelevate kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ameweza kupiganiwa katika kipaji, lakini pia yeye mwenyewe anakuwa anamtumia mama yake kama ni mtu ambaye anamuinspire kuendelea kupambana kila siku kuhakikisha kwamba anazidi kupata maokoto mengi ili aweze kumtake care, lakini pia kuweza kutake care na wajukuu zake ambao ameweza kuwapata kwa wake wenza tofauti tofauti, iwe ni kwa Tanasha Donna ambako ana mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior, lakini pia kwa Zarithebosslady ambako ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course ni moja kati ya vipenzi vikubwa sana kwa mama yake na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akipenda wajukuu zake akikutana naye pale 255, nikizungumzia Dar es Salaam, wakija na vitu kama hizo, amekuwa akilink up vizuri na tumekuwa tukiona video nyingi sana wakiwepo pamoja na wakiweza kusherehekea katika season tofauti tofauti. So kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana limeweza kumliza pia hata Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zuchu, obvious bwana, kumekuwa kuna quarrels zile inside za chini chini kati yake yeye na mama mkwe wake au mama yake Diamond Platnumz, ambaye of course wamekuwepo so many times wanagombana na vitu kama hizo, ikionekana kama vile mamake Diamond Platnumz hivi hamkubali sana Zuchu kwamba ndiye awe mke wa Diamond Platnumz, na wengi wamekuwa wametafsiri hivyo kutokana kwamba mapenzi makubwa ya mama Diamond Platnumz yamekuwa akionekana kwamba anapeleka kwa Tanasha Donna, akiamini kwamba Tanasha Donna huenda akipata chance ya kuwa mke wa Diamond Platnumz basi atakuwa ni moja kati ya wake ambao ni sahihi sana kutokana na reason zake mbalimbali. Lakini kwa kitu ambacho alikuja kukifanya Zuchu hivi recent kiliweza kumvutia sana mama yake na Diamond Platnumz na kuweza kujikuta bwana ameanza kupata ile naweza nikasema hamu sasa kuweza kuona kwamba Zuchu huenda akawa ni mke sahihi sana kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa hichi ambacho kimeweza kutokea nyumbani kwake ndicho ambacho kimeweza kumriza pia hata Diamond Platnumz na kuweza kujikuta bwana ameweza kuona kwamba kweli kuna namna ambayo sometimes mambo huwa yanabadilika faster sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, Like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli kwa sababu hao watu wawili au watatu almost wamekuwa ni familia, na of course chochote ambacho wanakuwa nikifanya kinazidi kwenda viral kutokana na kwamba ukubwa wa Diamond Platnumz unazidi kuwa impact, pia hata wao waweze kujikuta anapata fan base kubwa sana ya watu kuendelea kuwafuatilia kila siku. So imejikuta bwana wamekuwa wakiendelea kufuatiliana kila siku na kujikuta wanaendelea kulink up kila siku. So kwa Zuchu kuweza kufanya tendo lile la huruma, kuweza kumzawadia gari Anjella, ni jambo ambalo of course kwa mamake Diamond Platnumz limeweza kumbadilisha ule mtazamo wake ambao alikuwa anatazama mara ya kwanza kuhisi kwamba Zuchu ameenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya kufuata fedha, lakini pia kuweza kufuata ile fame kubwa kwa ajili ya biashara yake iweze kukua na vitu kama hizo. Lakini kwa Zuchu alichokifanya kuweza kumgawia Anjella gari, kwa inamaanisha kwamba sio mtu ambaye anaweka fedha mbele, lakini anaweka utu kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kimeweza kumpa alert mama yake Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba huyu huenda kawa ni mke sahihi sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu for the years bwana Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti na ameweza kuachana nao wengi sana ambao aliweza kuwa nao, lakini kwa Zuchu bado ameonekana kwamba wameendelea kung'ang'aniana kulingana na mapungufu pia ambayo yapo, lakini still wameendelea kuvumiliana na vitu vimezidi kwenda kila siku. So hii inazidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo hawa bwana wamezidi kuonekana kwamba wanazidi kupendana kila siku. So hii bwana ikaweza kumvutia sana mamake na Diamond Platnumz kuweza kujikuta bwana ameweza kuomba msamaha na kuweza ku apologize, naweza nikasema kwa Zuchu kwa vitu vingi ambavyo vilikuwa vina happen way back, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea, ugomvi mwingi baina yao na kutokuelewana na vitu kama hizo. So zile sintofahamu ni kama vile zilikuwa zinatokea kwa sababu kila mmoja alikuwa na mtazamo tofauti juu ya mwenzie. Zuchu akiamini kwamba mamake Diamond Platnumz ni kama vile anamkazia kutaka kuwa na mahusiano na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz tayari umri wake wa kufanya maamuzi sahihi yuko nayo, that's why akamchagua Zuchu, japokuwa mamake hajaridhia. Lakini kwa upande wa mamake Diamond Platnumz pia alikuwa anajua kwamba labda Zuchu ameenda kufuata mali, fedha na vitu kama hizo, lakini kwa kitendo hicho ambacho aliweza kukifanya basi kimeweza kuongeza impact kubwa sana kuweza kumfanya aweze kumtafsiri vizuri sana Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au ni video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.